Kutoka kwenye movie ya Soldier Boy ya mwaka 2019 inaelezea kisa cha kweli kinachohusu maisha ya kijana mdogo zaidi kutoka Urusi, Sergei Aleshkov, ambaye alipoteza familia yake yote. Aliokotwa na jeshi la wapiganaji, kisha naye akajumuika kwenye mapigano ya vita vya pili vya dunia akiwa na umri wa miaka 6 pekee. Mwisho alitunukiwa medali ya sifa na heshima kama askari mdogo zaidi aliyepambania taifa lake. Sini ya kwanza inamuonyesha Sergei ambaye ndiye Soldier Boy akiwa juu ya mti akicheza, huku mama yake akiwa anafua mtoni. Mara inaonekana ndege ya kivita inayokuja kuwashambulia. Mama yake anamwambia ajifiche kwa kuwa yeye ni mtoto jasiri. Anaitungua ndege kwa manati, kisha anamtafuta mama yake lakini hamuoni. Kumbe yote hayo alikuwa akiyaota. Anakurupuka usingizini akihema huku akiwa na wasiwasi. Anamuita mama yake. Mara mama yake anagonga mlango na kuingia ndani huku akimuita. Haraka mama anafungasha mizigo ili wakimbie na kuondoka kwa ajili ya kuhofia kuuliwa na jeshi la Ujerumani ambalo lilikuwa tishio kubwa katika vita hivyo. Mara punde tu zinasikika sauti za askari wa Kijerumani wakiikaribia nyumba yao. Mama yake anaamua kumtoa mwanae dirishani na kumwambia akimbie ili aokoe maisha yake. Na kweli mtoto anakimbia anaondoka, huku nyuma mama anapigwa risasi na papo hapo anafariki dunia. Mtoto anafika sehemu, anageuka nyuma na kuangalia nyumba yao, anashuhudia ikiwaka moto. Anagundua kuwa mama yake ameuliwa kama ilivyo kwa kaka zake na ndugu zake wengine. Dah! Akiangalia nyuma yake kuna askari wengi wa Kijerumani wanamkimbiza na kutaka kuondoa maisha yake. Anakimbia mpaka msituni kuokoa maisha yake. Ndipo anapopata nafasi ya kulia kwa uchungu juu ya kifo cha mama yake, ambaye ndiye alibaki mtetezi na tumaini pekee la maisha yake baada ya kuwapoteza ndugu zake wote wa damu. Katika msitu mkubwa wa kutisha wenye wanyama wa kila aina usiolingana na umri wake, mtoto anapata ujasiri wa kukabiliana na kila kilichopo mbele yake. Anapowaona maadui anajificha. Askari wa Kijerumani wanamtafuta lakini wanamkosa, hivyo wanaamua kuondoka zao. Wakati huo bado mashambulizi ya hapa na pale yakiendelea, mabomu kutoka angani na risasi kutoka ardhini zikiendelea kurindima. Wakati mbaya sana kwake, anajeruhiwa na mlipuko wa bomu, hivyo kwa maumivu makali anakosa nguvu na kulala hapo hapo. Mara punde wanapita askari wa Urusi, wanapata kumuona, wanamchukua na kumpeleka katika kambi yao ya kijeshi. Wanamuuliza jina lake na familia yake. Anawatajia jina lake kama yeye ni Sergei, lakini kuhusu familia yake anashindwa kuongea. Anabaki kulia kwa uchungu, kwani hakuna aliyesalia, wote wameshauawa na jeshi la Ujerumani. Basi askari wanampatia maji ya kunywa, kisha wanampeleka sehemu maalum ya matibabu pamoja na majeruhi wengine wa kivita. Baada ya siku kadhaa kupita, akiendelea na matibabu na majeraha yake kupona, Sergei anaonyesha nia yake ya kuwa komando. Askari wengi wanavutiwa na ucheshi wake, kwani amekuwa faraja kubwa sana kwao. Anaonekana ni mtoto kiumri, lakini anachoongea kinalingana na watu wazima kabisa. Hivyo wao walianza kumchukulia kama askari mwenzao. Kamanda mkuu ambaye ndiye kiongozi wa kikosi cha askari wa Urusi anahitaji kumwondoa mtoto huyo sehemu ya vita na kumpeleka kwenye kituo cha kulelea watoto yatima kwa ajili ya usalama wake, maana baba yake alishafariki kabla ya vita. Pia mama na kaka zake wote wameuawa na askari wa Ujerumani. Lakini askari walio wengi wanamuomba kamanda amjumuishe Sergei katika kikosi cha jeshi lao kinachopambania taifa lao, kwani wanaamini kuna mchango mkubwa ataupata kutoka kwa mtoto huyo na kuangalia usalama wake zaidi, akiwemo binti Katia ambaye ndiye muuguzi mkuu wa wagonjwa na majeruhi wa vita. Bado kamanda anasisitiza kuwa vitani siyo sehemu salama ya watoto. Kadri siku zinavyozidi kwenda, kamanda anaguswa zaidi na mtoto huyo. Kwa kuwa Sergei alipoteza wazazi na ndugu, basi kamanda anaamua kuweka kiapo cha kuwa baba yake Sergei, na tangu hapo mtoto huyo na kamanda wanakuwa na ukaribu wa baba na mtoto. Basi mwisho kamanda anakuwa na upendo wa hali ya juu kwa mtoto Sergei. Anaungana na wenzie, wanakubaliana kumbakisha kambini na kumjumuisha katika jeshi lao. Wanamtengenezea sare za jeshi, kisha naye rasmi anakuwa mwanajeshi mwenye umri mdogo zaidi anayepambania taifa lake. Anaanza kudadisi maswali mengi kuhusu vita, kuanzia matumizi ya silaha kama vile bunduki na kadhalika. Pamoja na udogo wake, lakini anafanikiwa kuingia katika uwanja wa mapambano ya vita, na kwa kuwa umri wake ni mdogo, anashindwa kushika silaha nzito, ila uhusika wake katika vita ni kupeleka taarifa kwa askari na kutoa msaada kwa waliojeruhiwa, na wakati mwingine huuliza nini cha kufanya ili kutimiza jukumu iwapo aliyetakiwa kulitimiza amejeruhiwa. Mfano, kuunganisha nyaya ili kutatua jambo fulani. Wanapokuwa kambini, anakuwa karibu na majeruhi, anawapatia huduma ndogo ndogo kama vile maji ya kunywa na kadhalika, pamoja na kuwaimbia wimbo mzuri wa kuwapa matumaini. Wakati mwingine anawasomea barua zilizotumwa kutoka nyumbani. Hakika uwepo wa mtoto huyo unaendelea kumvutia kila mmoja kutambua thamani yake juu ya kulitetea taifa lao. Mara kwa mara anawaonya askari wakubwa wanaomtazama kama mtoto, bali anataka wamuone kama yeye ni askari wa kweli mwenye umri mdogo anayetetea na kupigania ardhi ya taifa lake. Anakabidhiwa darubini kwa ajili ya kuangalia usalama wa maeneo ya kambi pamoja na bunduki ya bandia kwa ajili ya kujifunza zaidi. Kiukweli anafurahisha sana, kwani mtoto huyu ni zaidi ya komando kwa kile anachokionyesha ukilinganisha na umri wake. Basi kwa kutumia darubini aliyopewa, anaitumia kufanyia doria, hasa wakati ambao askari wametoka katika vita na kupumzika kwa ajili ya kupanga mipango mingine ya kukabiliana na maadui. Hivyo mara kadhaa anafanikiwa kuwaona maadui, anatoa taarifa na maadui hao wanadhibitiwa. Cha ajabu zaidi alichonacho mtoto huyo sio tu ujanja wake wa kushiriki katika vita, pia anajali hisia na furaha za watu wengine. Siku zote wanaosema mapenzi yanarun dunia hawakosei kabisa. Wakati vita ikiendelea, wanaonekana kamanda na nesi Bibi Katia wakizama katika wimbi la mapenzi, kila mmoja akiwa na hisia za mapenzi kwa mwenzie, lakini wanashindwa kuwekana wazi. Kweli mapenzi hayana komando. Basi Sergei anapolitambua hilo, anafanya juhudi za kuwakutanisha.
na hatimaye anafanikiwa. Tunarudi katika vita. Bado mapambano yanaendelea. Umuhimu na ushujaa wa askari mtoto unaendelea kuonekana. Sasa amefikia hatua ya kutekeleza amri na maagizo ya kamanda. Na wakati mwingine anaamrisha jeshi pamoja na kupitisha loko. Vita vinapoelekea mwishoni, baada ya mashambulizi kupungua, askari mtoto Sergei anakutana na jenerali wa vita wa Urusi. Anatumia nafasi hiyo kuomba pendekezo la kamanda ili apewe nafasi ya kufunga ndoa na Katia, ambaye ni nesi muuguzi wa jeshi lao, kwani wawili hao wanaonyesha kupendana. Mwisho, vita inafika ukingoni. Sergei anatunukiwa medali ya sifa na heshima kama shujaa mdogo zaidi aliyepigana kutetea taifa lake akiwa na umri wa miaka 6 pekee. Tangu hapo akaendelea kuwa askari wa jeshi hilo. Baada ya amani na utulivu kupatikana, kamanda na bibi Katia walifunga ndoa. Askari mtoto shujaa Sergei alijumuishwa na kulelewa kama mtoto wa familia hiyo. Hiyo ndiyo movie ya Soldier Boy ambayo inaelezea historia ya kweli kuhusu mtoto wa miaka 6 Sergei Aleshkov aliyepambania taifa lake la Urusi. Hapa tunapata funzo kubwa sana kwamba uzalendo wa taifa ni kitu kikubwa sana na kila mtu anatakiwa kupambania taifa lake kwa namna moja ama nyingine. Kama mtoto wa miaka 6 aliingia vitani, tena katika vita vikubwa vya kidunia, kivipi leo hii wewe ushindwe hata kutumia elimu au sehemu ndogo ya mali yako ulionayo? Huo ndio uzalendo. Bravo, Soldier Boy! Kutoka kwenye movie ya Soldier Boy, imeandaliwa kwako na Haji wa Kasim na imesomwa nami Naila Shomari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.